Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado basi, leo tunazungumza aya ya Mwenyezi Mungu. Kuna aya mbili zinasema. Ya kwanza inasema aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ila akhir al-aya. Na nyingine anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haya, hizi aya mbili ukizitizama maana yake na ukizifuatilia utaona aya hizi zinaondosha mizozo, ni aya za kuondosha mizozo, ni aya za kuondosha matatizo, ni aya za kuonesha kwamba watu wanaoneshwa dira, waoneshwa dira. Sasa na siku zote hizi kama mtu ana dira yake au jambo limewekewa dira maalumu, yule atakayetoka nje ya dira akenda pembeni amepotea, na yule ambaye atakwenda kudia kwingi atakuwa amepotea. Pale ambayo amri imekuja, wanatakiwa watu wafuate dira, imekuja wafuate dira ile ile bila ya kutia fikra zao. Leo dini yetu ya Kiislamu imejaa mafikra na mawazo, tena mafikra mengine tunaweza kusema ni mafikra machafu mabaya, hayakubaliani kabisa na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tutizame, kuna kafiri anaitwa Suraki, anajulikana mashuhuri. Huyu Suraki alitia nia mara tatu ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimfuata mpaka jangwani kwa ajili ya kudanganywa au kuambiwa kwamba utapewa ngamia 100 pindi utakapotuletea kichwa cha Mtume Muhammad hapa Maka, tutakupa ngamia 100. Aba Jahli na kundi lake walimwambia Suraki, tutakupa ngamia 100 pindi utakapotuletea kichwa cha Mtume Muhammad hapa Maka. Suraki akatoka na upanga wake tayari, akenda akamkutia Bwana Mtume yuko jangwani anaelekea Madina. Alipofika akamwambia, e Muhammad, nakwambia fuata moja katika mawili, ama unifuate turudi Maka. Kama hutaki kurudi Maka, basi mimi nitakacha kichwa chako nitapeleka Maka, bodi nitaacha hapa hapa. Sasa Suraki anamweleza Mtume maelezo haya. Basi kama ni ukafiri, huyu Suraki ndio kafiri karbiu, na kama ni khurafi, basi huyu ndio khurafi. Hawezi kupatikana khurafi mwingine wa kumzidi huyu, wala hawezi kupatikana ndani ya zama zetu hizi wa kupatikana kafiri wa kumzidi Suraki. Mtume alipokataa kutii amri ya Suraki, Suraki akanyosha upanga wake kumpiga Mtume. Alipoamua kumpiga, kabla ule upanga haujafika Mtume, basi yeye alizama katika ardhi. Alipozama katika ardhi, akaona sasa maisha yanapotea, akamwambia Mtume, e Muhammad, nakuomba unipe amani, uniachie nitoke katika janga hili, na mimi ukiniacha nikitoka ndani ya janga hili, basi nakuahidi sitafanya kisasi tena na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu tunayemsalia, huyu tunayemwombea rehema kila wakati, huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukimsalia mara moja wewe utasaliwa mara 10. Mtume ambaye wako watu wanasema huyu haifai kumsalia, ni kosa kubwa, tena kosa kubwa, na wanafunga mpaka milango ile ya uhusiano ambayo Mtume hakuifunga kwa Suraki. Milango ya uhusiano Mtume hakuifunga kwa Suraki ambaye alimfuata jangwani kumuua. Mara ya kwanza akataka amani Suraki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwachia, akaondoka. Akarudi tena mara ya pili, akamwambia hapana bwana, nipe mimi nitachukua kichwa chako au twende Maka. Mtume akakataa tena, akanyanyua tena upanga wake mara ya pili kutaka kumkata kichwa, akazama ndani ya ardhi. Suraki akamwambia Bwana Mtume, e Muhammadi, nakuomba unipe amani, sitokufanyia tena ubaya. Mtume Muhammadi akampa amani, akatoka akaenda zake. Kwa ile tamaa ya ngamia 100 alirudi tena mara ya tatu. Aliporudi akamwambia, bwana, mimi nitachukua kichwa chako.
Ama wewe sasa nifuate turudi Maka. Mtume akakataa, akanyanyua tena upanga mara ya tatu kukata kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akazama ndani ya ardhi Suraki, akamwambia Muhammad, shahada mara tatu na kuomba uniachie mimi nirudi Maka, sitofanya tena balaa hii na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Watu wanatakiwa wawe na rehema kwa viumbe. Kwa viumbe. Wewe unasema mimi ni mtu wa sunna, mimi namfuata Mtume, sifuati chengine. Sasa mfuate hapa, fuata hapa sasa, uwahurumie kama hata kama kweli unaona huyu kweli kaingia ndani ya makosa, hautakiwi wewe ambaye unajiona kwamba hujaingia ndani ya makosa, haitakiwi wewe ufunge mlango wa mahusiano na huyu. Hapa Mtume anaonesha wazi wazi, hakufunga milango ya uhusiano na Suraki, akamwambia tena mara ya tatu, akamwachia, akamsamehe. Nini tunajifunza? Nini tunajifunza? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo kizuri. Wanaotaka kuiga na wanaosema wao wameokoka, wao wanajua Uislamu sawa sawa, wanaufuata vile vile kama ulivyo. Sasa wafuate na haya. Sio mtu leo anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamsalia Mtume ambaye Mtume ushujaa wake na mwongozo wake ndio huu. Wewe unakwenda kusema afadhali ya mwasharati, afadhali ya mlevi, afadhali manake ni na hutaki sema hutaki hata kusikia habari zake, hata kuwa karibu na wewe. Unaambia, unasema hata ndani ya nyumba kumweka mtu wa namna hii, kumweka mtu wa namna hii anamsalia Mtume kwenye maulidi, kumweka ndani ya nyumba yako mtu namna hii haifai. Yaani unafunga misingi ile milango ya uhusiano ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia mpaka Bwana Mtume hakufunga kwa Suraki, hakufunga milango ya uhusiano, kwa sababu huyu ni binadamu, wakati wote anafanya nini? Anaweza akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Omari alisilimu baada ya kuwa anakwenda kwa nani? Anakwenda kwa Mtume kumuua, lakini Allah akampa nini? Akampa hidayah. Mtu ambaye tayari kashanoa upanga anakwenda kwa nani? Anakwenda kumuua Mtume, lakini Allah akampa hidayah, na yale aliyoyafanya yote mbele ya Mtume na mbele ya Mwenyezi Mungu yakawa kama hakuyafanya vile. Sasa leo ni jambo la kusikitisha, mtu anayesema anamfuata Mtume, tena yeye hafuati chengine chochote, yuko kwa Mtume tu. Sasa kama unamfuata Mtume wewe, Mtume ndio huyu muuaji kamfuata mara tatu kutaka kumuua, mara tatu na upanga jangwani, lakini safari zote tatu kamsamehe na akampa amani. Sasa iweje sasa wewe hutaki kutoa msamaha tena kwa mtu ambaye ukitizama yeye anamsalia huyu Mtume kwa daraja hizi na sifa hizi, hafai kusaliwa? Wewe unasema kwamba hapana, huyu bwana haifai kumsalia, na watu wenye kumsalia mtume huyu kwa kukumbuka haya aliyowafanyia kwa watu wakamsalia, basi wewe unasema hawa watu bora ya mzinifu, bora ya mwasharati, bora ya mlevi, bora ya muuaji, yaani unatangaza hivyo, unatangaza hivyo. Sasa labda tukuulize we mtu mwenye kusema haya, je, haya unaoyasema bora mwasharati, bora mlevi, bora mtu mwenye mwanamume mwenye kuingiliwa na wanaume wenziwe, bora bora bora, haya nayo umeyapata katika aya za Qur'ani au umeyapata katika matamshi ya Mtume? Kwa sababu aya ya Qur'ani na matamshi ya Mtume, hivi ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamwachia muuaji anayemfuata mara tatu kwa upanga, lakini kamsamehe, kamsamehe. Hakufanya mzozo wala hakuwatuma watu kwamba huyu sasa haifai hata kukaa naye nyumba moja, huyu sasa haifai hata kula naye chakula, huyu sasa haifai, hakuna, hakufanya haya. Mtume kafanya haya, haya ndio aliyofanya Mtume. Na Mwenyezi Mungu anasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio kiigizo. Kwa hivyo wale wanaofunga milango kwa maneno ya uongo, kwa maneno ya uzushi kwamba mtu bwana anayesoma maulidi basi afadhali anayemsalia Mtume wakati wa sasa. Tunasema hata kama ingekuwa ni haramu, si haramu, Na ni vizuri na ndio inavyotakiwa. Bwana aliyefanya mazuri kama haya kumtakia rehema ndiyo inavyotakiwa. Lakini hata kama ingekuwa ni haramu, je, pana aya inayosema au hadithi inayosema kwamba mtu huyu haifai kula naye chakula, haifai kukaa naye nyumba moja, haifai, haifai, haifai. Tena mtu kama huyu yaani ni kafiri na khurafi na hafai kabisa, na ni bora ya mlevi, bora mwanamke aliyeweka danguro, bora mwanamume anayefanya mambo machafu, bora. Hii habari, hebu tuelezeni habari hii ya kusema bora watu wanaomsalia Mtume, ambaye Mtume rahmatan lil alamina, hata kafiri harbi wa namna hii Suraki, hata kafiri ghurafi wa namna hii Mtume alimpa msamaha, alimsamehe. Wewe unaunda maneno ya uongo kwamba hili ni tendo la kikafiri, hafai kusalia huyu mtu, huyu ni kafiri, bora mzinifu, bora hivi, bora hivi. Je, haya wewe yote, hebu tuoneshe Qur'ani basi. Qur'an ya matendo ya Mtume ndio haya. Matendo ya Mtume Muhammad ndio haya tunayaona na yako wazi. Hata muuaji alimsamehe, tena muuaji sio mara moja, wa mara tatu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasana. Inakuwaje tena wewe eti hutaki kabisa hata kukaa nyumba moja na mtu mwenye kumsalia Mtume? Hautaki wewe hata tena unasema bora hata ya malaya wa kiume na wa kike, bora mtu aliyetengeneza danguro kuliko mtu anayewaita watu kwa ajili ya kumsalia Mtume kutokana na baraka zake hizi. Wapi ipo? Tuoneshe aya, tuoneshe hadithi. Matendo ndio haya. Kafiru harbiyu Mtume kamsamehe, kasema hapana, nenda bwana. Kaja mara ya pili, nenda bwana. Kaja mara ya tatu, nenda bwana. Hakufunga milango ya uhusiano. Wewe milango ya uhusiano, aya hadithi huna, lakini pia unatia tena maneno mengine ya uongo ambayo maneno hayo hayamo kwenye aya wala hayamo kwenye hadithi wala hayamo kwenye matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunasema ndugu zangu, na wala watu wasielewe vibaya, wakaona kwamba kuna kundi tunalipiga vita. Bilal Online TV, hakuna haya ni mawaidha. Tunaitana katika mambo ya kheri. Watu wajirekebishe, wajue kwamba wanapofanya hali ya Mtume ndio ilikuwa hii. Naye akisamehe watu, akiwasamehe watu Taifu, kila mmoja anajua kapigwa mawe, kapigwa. Kuna khurafi kuliko watu wa Taifu, kuna kafiri, makafiri kuliko watu wa Taifu. Lakini Mtume alipoambiwa unasemaje, tuuchukue mlima tuwapige, akasema hapana, natarajia ndani ya migongo ya watu wao watatokea watu watalitambua, kizazi kitatambua haya ninayofanya mimi. Wewe hutaki hata kutambua kwamba kizazi kinaweza kikafanya hivyo utakavyo wewe. Bado unasema unafunga milango ya uhusiano ambayo ni haramu. Mtume kama ingekuwa inaruhusiwa kufunga milango ya uhusiano, basi hapa ndio ingefunga, angemfungia Suraki. Tuache. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mafunzo ya Mtume ndio haya, anatufunza watu kusubiriana. Waislamu wawe na subira, waweze kustahamiliana, waweze kuongozana, wakae ikhwanan kama ndugu. Ndugu anapopotea husemi kwamba mwache ende, mwache ende, ataona mwenyewe. Hapana, unamvuta, unaambia hapana bwana, inatakiwa hivi, inatakiwa hivi, inatakiwa. Wewe kama una hoja, mwite ndugu yako, ukae naye vizuri, umpe hizo hoja. Hoja za kusaliwa Mtume ni hizi hapa tayari. Lazima asaliwe, lazima akumbukwe, na wema aliofanya ni huu. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haya tuyawache. Siku moja alitokea kafiri mwingine, kafiri halbiu, khurafi. Hakuna khurafi wa kumzidi huyu ninayemzungumza sasa, hakuna kafiri wa kumzidi huyu. Kaonekana ndani ya mji wa Madina, anaulizwa na bwana, shida yako nini? Asema mimi shida yangu namtaka Muhammad nimkate kichwa, Muhammad nimuue. Katoka anakotoka, makusudio kaingia ndani ya mji, asema yeye anamtaka Muhammad amuue. Wakambana, wakampeleka katika msikiti wa Mtume. Walipomfikisha katika msikiti wa Mtume, wakamfunga kwenye nguzo sawa sawa, kwa sababu Mtume alikuwa hayupo. Mtume alipokuja akasema, mbona huyu mmemfunga namna hii? Mbona mmemfunga namna hii huyu jamaa? Vipi? Wasema Mtume huyu kaja anasema kaingia hapa makusudi yake akukate kichwa wewe, akuue wewe.
Asema mfungueni. Unaona, mfungueni. Mtume anataka kukatwa kichwa. Aliyetaka kumkata kichwa Mtume, Mtume anasema mfungueni katika nguzo. Wakamfungua yule bwana akakaa. Akasema kamtafutieni maziwa. Yakenda akatafutwa maziwa, akapewa akanywa. Akaambiwa naam. Sasa bwana, ni kweli wewe fikra yako ilikuwa ni kuniua mimi? Akasema naam. Je, unaonaje sasa bado fikira unayo ile ile? Akasema naam, nayo. Nayo bado fikira yangu ni kuua kichwa. Kwa nini? Nimefanya nini? Nimekufanya nini? Asema wewe umeleta fitina katika mji wetu. Sasa vurugu imekuwa nyingi kwa sababu yako wewe. Kwa hivyo mimi nikikata kichwa chako wewe, basi itakuwa hakuna tatizo tena, tutarudi katika hali yetu ya zamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alaihi. Kisema sema kazua bidaa. Huyu bwana hafai hata kumpa maji huyu. Gilasi yako asikamate, akikamata gilasi yako imechafuka. Bora umpe chakula mbwa, bora umpe chakula mlevi, bora umpe chakula mzinzi. Huyu akiwa na shida hafai hata kupewa. Sababu yake nini? Sababu yake anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo hilo anamsalia. Sasa kafiri akasema hayo mbele ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwacheni aende, mwacheni aende. Mwacheni aende. Akaondoka kafiri. Alipoondoka mpaka akafika mbele kule. Alipofika mbele akarudi. Wale masahaba baadhi yao wanalaumu, ya Rasulullah, huyu ana Mtume kamwachia bwana. Huyu alikuwa ni mtu wa kukata kichwa tu, kamwacha bwana, kamwacha bwana. Wanasikitika. Alivyorudi huyu bwana akarudi, alivyorudi pale Mtume amwambia, je, ndio umekuja kuniua? Akasema hapana, nimekuja kusilimu. Umekuja kusilimu? Nimekuja kusilimu. Haya, mbona pale nilipokuambia usilimu ukakataa? Sasa pale ningesilimu ningeonekana mimi nimesilimu kwa sababu ya kuwaogopa hawa askari wako, hawa maswahaba zako, nimewaogopa ndio nikasilimu. Kwa hivyo nikasema sisilimu. Na kweli nikaenda, lakini mbele nilipofika nikaona kweli we ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa namna nilivyokufanyia, halafu wewe ukanipa mimi msamaha. Basi nilijua huko nilikokwenda, nilijua kwamba kwa kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ikiwa nyinyi watu wa Sunni wal Jamaa, ikiwa nyinyi watu mnaowaita watu makhurafi, fattabi'uni, basi mfuateni mtume. Mtume alitoa msamaha na alitoa msamaha na nafwa, akaleta msamaha na akasamehe. Alimsamehe mtu ambaye tayari anamwambia nitakuua, lakini alimsamehe na akakaa naye vizuri. Wewe inakuwaje? Inakuwaje? Mtu ambaye anamsalia mtume hautaki hata nyumbani kwako, asema ukimweka khurafi, yaani unakusudia mtu anaitoja mtume alafu akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wewe unamwita khurafi kwa maana huyu hafai hata kukaa ndani ya nyumba yako. Mafunzo haya wewe umeyapata wapi? Kama ni Qur'ani ndio haya, na Mwenyezi Mungu anamwambia kul, waambie hao wafuasi wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabiuni, nifuateni mimi. Wale wanaompenda Mwenyezi Mungu wamfuate mtume. Msamaha wake ulifika hata katika wale wanaotaka kumuua. Inakuwaje wewe huwezi kumsamehe? Na si kosa, lakini haya tuseme iwe kosa, unashindwaje kumsamehe mtu ambaye na ukamvuta katika njia nzuri, ukamvuta kwenye njia nzuri, ikapatikana huyu mtu hidaya kwake kupitia kwako. Kwa nini unasema mpaka ya uongo? Bwana, hawa watu wa bidaa bwana, hawa wanaomsalia mtume, hawa si watu bwana, hawa ndio wanaoharibu dini. Tena afadhali ya malaya, afadhali ya mzinifu, afadhali ya hivi, afadhali wana afadhali hawa kuliko hawa watu wa sallallahu alaihi. Hawa ndio watu wabaya wanaharibu dini. Qur'ani ndio inasema hivyo, hadithi ndio inasema hivyo. Tupe hadithi, tupe Qur'ani, matendo ya mtume ndio haya. Na Allah anasema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabiuni, basi Mwenyezi Mungu anasema nifuateni mimi. Haya ndiyo ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakufunga milango juu ya wale mpaka waliofikia kumuua makafiri harbio, tena mahurafi waliotaka kumuua kwa upanga bila ya kosa. Hakuwafungia milango, Anasema hao hata maji msiwape, kampa maziwa sasa. Kampa maziwa, wacha maji, kampa maziwa, akampa na msamaha. Wewe unawaambiaje watu tena kwamba hawa haifai? Afadhali kama una chakula, yani anataka mnyama na anataka mtu wa bidaa, basi mpe mnyama, utapata thawabu. Haya yote kama yamo kweli, mnayo kweli, basi tuonesheni aya inayosema hivyo kwamba mtu mwenye kumsalia mtume basi huyu ni adui na ni mbaya zaidi, afadhali ya mzinifu, afadhali ya mwasharati. Twambieni na maelekezo ndio haya tunamalizia. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu. Wallahu ghafuru rahim, na Mwenyezi Mungu ghafuru, mwingi wa kusamehe, rahim, aliyempole kwa waja wake, kwa ndugu zake, kwa jamaa zake. Mtume ni Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, mpole. Na upole hapa unadhihirika, kwani Allah angeshindwa kuteremsha aya? Akateremsha aya akamwambia, Muhammadi, ushafanya makosa, huyo anataka kukuua, haya kata kichwa. Alishindwa, Allah akakubaliana na mtume. Kwa hivyo tunachosema wala hatuko katika vita, Tunachosema jamani, Allah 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 Allah, tusiseme maneno ya uongo, tusiseme maneno tukiambiwa haya tumeyapata Qur'ani, aya ipi? Ya kufuata ndio hizi, lakini Qur'ani ipo inaosema mtu mwenye kumsalia mtume huyu ni adui zaidi, afadhali ya mwasharati, afadhali ya mlevi, afadhali ipo, tupeni, sio mseme kwa chuki tu. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, haya ndiyo mafunzo ya dini, na tunakuombeni, tunawaomba Waislamu, Allah Allah, tufuate mifumo hii. Haya ndio ya kufuatwa, haya ndio ya kufuatwa, na haya ndiyo yatakayotupa sisi nusura hapa duniani, kaburini na akhera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.